Wanakuita Mama Dangote siku hizi. Ina ukweli au ni maneno ya mitandaoni?
Dangote si wapo wengi, kwani Dangote Chibu tu jamani.
Si ndio huyu Chibu? Yaani make
Dangote ni mani, ni mtu mwenye hela.
lakini wamekuwa wakikuhusisha sana na Chibu.
Yeye amenipa mwenyewe hilo jina, alikuwa ananiita G Platnumz, Gigi Dangote ya.
Lakini kuna chochote kinaendelea
Kama kipo kingeonekana, ni urafiki sana sana.
make Dangote stori zake zimekuwa zikisemwa chini chini, alafu baadaye ndo mambo kama ya Mobeto hivi yanatokea.
Hapana, hata kama ni fuska hawezi kuwa kiasi hicho, si malaya kiasi hicho. Mimi ni mfanyakazi mwenzie. Ni ananisaidia sana kwenye kazi zangu.
Vipi ukiambiwa kuzaa naye, akiomba kuzaa naye?
Si mwanaume nitamzalia, sababu mimi natakiwa kuzaa. Kimhudumia mwanae namzalia.
Akikumhudumia?
Mwanae tunazaa tu, ndo kazi yetu.
Na
Ovyo.
unaonaje uhusiano wa Dangote na Mobeto?
Mzuri, mimi naupenda kwa sababu sijajua leo wala jana. Nachofurahi tu amepata mtoto. Sababu ni miaka 10 sasa hivi tangu Hamisa na Diamond wako pamoja.
Wa pamoja. Chini kwa chini.
Yeah. Kwa unawafahamu utalijua hilo, kama ni mgeni nao hutojua.
Na unafikiri watu wengi wamekuwa wakisema bora uhusiano wa Mobeto na Diamond kuliko uhusiano wa Diamond na Zari?
Watanzania wanapendana, lakini mahusiano yake yote ni sawa. Kwani yule si Muislamu anaweza kuoa hata wote? Shida ni nini? Alafu ni mwanaume ana uwezo wa kuzaa. Alafu sasa hivi Diamond ni tajiri, mwache azae jamani. Kwani mbona wasanii kama Davido ana watoto kama 6 sasa hivi? Mama tofauti. Sasa nini? Wanamjudge tu vibaya, lakini kawaida. Kwa sababu wanawake wanaomtaka ni millions. Bora hata wawili waliopata bahati wanatuwakilisha jamani.
Na hii parking saizi parking ziko mbili. Hii parking ya tatu ikitokea nafasi wewe unaweza ukapaki.
Tunapaki tukokote kambi.
Papa imekuwa ni kazi yako ambayo imekutambulisha vizuri sana na imekuwa ikipata mashabiki wengi sana tangu itambulishe.
Yeah.
Hii unazungumzaje kuhusiana na Papa?
Ni kitu ambacho sikutegemea kama kilivyotokea. Nilivyotambulisha ilikuwa kawaida, imekaa kama ina miezi 6 sasa hivi, nyimbo bado inapendwa, lakini sijavunjika moyo. Nataka nitoe kazi nzuri zaidi. Wabongo ni wagumu kuamini kama upo serious. Nimewapata ndio wengi wameamini huyu anaweza, iko serious, ila bado wengi wao hawajaamini nipo serious.
Watu wengine walikuwa wanasema Gigi mzinguaji, anaweza kweli kuimba.
Mwingine anamwambia akisikia Gigi anasikia mtu hajavaa nguo. Anahisi mtu kama hajavaa nguo. Sasa inabidi uhamishe huko aje kwenye muziki, ni kazi. Inabidi uanze na wewe mwenyewe kwanza, muonekano wako umebadilika, uimbaji wako, video zako je zinajiongeza? Si unaona video yangu hata TBC unapiga. Unaweza ukapiga asubuhi mpaka jioni. Ya taifa. Safi kama Nigeria, mtu mzima, mtu ambaye ana akili zake timamu. Utoto jamani, unaruhusiwa kufanya chochote. Nimefanya vingi sasa hivi, acha nitafute hela.
Watu wanasema unakonda sana siku hizi. Kwa nini?
Nimekonda gym hawazioni. Gym zimekuwa za nini? Wanenepe. Kibonge unaenda gym, mwembamba unaenda gym. Hela yako tunakupungua, dawa zipo za Kichina hivi na za kibongo hivi, pesa. Kukonda ni hela, kunenepa ndo kazi.
Unanipa ni kazi.
Kunenepa kula tu. Kama unataka kunenepa kula tu. Mimi nikisema nisifanye mazoezi niwe nakula bila kunywa dawa zangu za kupungua.
Huyu Gift wa saizi na yule Gift wa nyuma, wewe unaweza kumtafsirije?
Nilikuwa nabebwa na muonekano, sasa hivi nabebwa na vitu vingine. Kuimba, video vixen pia nimeanza kuimba zaidi na mabiashara yangu mengine.
Asante.
Asante pia.
Karibu.
Asante.